Napenda sana kupiga story na najifunzaga mengi kupitia story. Yuko mwanangu mmoja kutoka Oman alinipigia simu akaniambia kuna incident moja ilitokea juzi, aliumwa sana akapelekwa hospitalini. Alivyopelekwa hospitalini, anasema aliona mauti, yani aliumwa mpaka akauona mwili wake unatoka, alafu ni kama anauangalia ule mwili, alafu mbele yake kulikuwa kuna mwili mwingine, si unajua kuna kuvalishwa mwili mpya pale ambapo unaondoka, lakini akawa anauangalia ule mwili na anasema, nataka huu mwili uamke. Akawa anajiamsha yeye mwenyewe. Nyuma akasikia sauti inamwambia, unataka huu mwili uamke? Akasema ndio. Akaambiwa, kwa nini uamke huu mwili? Akaanza kulia na kuanza kuelezea vitu alivyonavyo duniani, na cha kwanza akamtaja mwanaye, akamwambia nina mtoto. Akasema nina mtoto mdogo ananihitaji na ndio nimeanza kumlea. Alafu akaanza kutaja na baadhi ya vitu vingine. Ile sauti ikamwambia, kwa sababu ya huyu mtoto mdogo huu mwili utaamka, lakini ukiamka uambie huu mwili kwamba ukae kwenye position katika ulimwengu wa duniani. Basi immediately akaamka. Kitu hiki kimenifanya nijiulize mambo mengi sana, kwamba kumbe kwenye maisha kuna watu wanatusaidia kuishi. Yaani kuna watu kwa sababu wewe uko hai, wao wanakuwa hai, na kwa sababu wanakusudi, wewe kazi yako ni kuhakikisha unatengeneza lile kusudi na kuwaacha hawa watu waishi. So my question was, nikataka kukuuliza wewe, ni kitu gani unafanya katika ulimwengu ambacho kitakufanya ukikaribia mauti, ukizungumza na mauti, mauti kuachilie uweze kuishi kwa sababu ya huyu mtu, kwa sababu ya hiki kitu, kwa sababu ya hivi vitu. Ukiondoka wewe katika ulimwengu, naomba nikuulize, hivi kutakuwa kuna hasara yoyote? Je, kuna watu ambao watakaa na kulia na kumwambia Mungu, huyu tunaomba asiondoke, kwa sababu bila huyu sisi hatuwezi tukawa salama. School fees zetu zinalipwa kupitia yeye, chakula chetu kupitia yeye, neno la Mungu tunalijua kupitia yeye. Kuna vitu ambavyo huyu jamaa akisepa, maisha yetu yamesimama. My question is, who is that person in your life ambaye anakutazama na Mungu anaheshimu hicho unachokifanya kwake, na siku ukitaka kuondoka utabaki? Ni kitu gani ulichonacho? Ni nini ambacho watu wanacho ambacho wanaweza wakakishikilia kama evidence? Kuna mwanamke alikuwa anaitwa Dorcas. Kazi yake ilikuwa ni kushonea watumishi wa Mungu. Mauti ilipomkuta, watumishi walikwenda na kulia wakiwa wameshikilia zile nguo na kusema, Mungu, tunaomba umrudishe Dorcas, ni nani atatushonea nguo kama hizi? Ni kitu gani unacho ambacho watu wanaweza wakapoint wakasema kile amejenga na bado hakijamalizika, asiondoke. Huyu anasoma na bado hajamaliza, asiondoke. Lakini naomba nikueleze, sio kila kitu kitakufanya ubaki. Inategemea umewashikilia watu gani. Je, hawa watu uliowashikilia, kama ni mtoto wako, ni mtoto ambaye ana purpose ya Mungu, ambaye Mungu akiangalia anasema kweli, nikimuondoa huyu, hii purpose itaondoka, au ni watu tu wa ajabu ajabu? Maisha yako unayaishije? I feel like preaching to somebody, but naomba niishie hapa. Think twice. Usiishi tu kwa kuishi, ishi ukiwa una plan, ishi ukiwa una purpose, kwa sababu ipo siku yule ambaye unaishi kwa ajili yake, yule ambaye unamsaidia, machozi yake yataweza kukustopisha wewe kuondoka katika ulimwengu. Utaendelea kuishi kwa sababu huyu anakuhitaji. God bless you.